Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wetu wa vipindi, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Baba, tumepiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamehe mahali pote ambapo tumekosea. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi tunapoendelea na kujifunza huduma ya patakatifu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 524 lenye kichwa kinachosema huduma ya patakatifu, na leo tutashughulikia sadaka za nyama au unga, na hili ni somo la saba. Yaani tunapopitia hii huduma ya patakatifu, ni lengo kwamba uwe na msingi wa kuonyesha kwamba patakatifu panapotakaswa ni huu moyo wangu, hii akili yangu, na hasa hii ya huku nyuma, subconscious mind. Ukishajua hilo, ujue kwamba Yesu yuko katika patakatifu pa patakatifu katika huduma yake ya mwisho, siku kuu ya upatanisho, ambapo natakiwa kukoma kutenda dhambi. Fungu la maandiko matakatifu ni kutoka katika kitabu cha Danieli 8:13 na 14, ambapo anasema hivi: ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima, na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Danieli 8:13 na 14. Hii ni sura ya saba. Tunaangalia sadaka za nyama au unga. Asema neno lililotumika la Kiebrania kwa sadaka ya nyama ni mincha. Linamaanisha zawadi iliyotolewa kwa mwingine, katika kawaida kwa mkuu. Kaini na Abeli walipomtolea Mungu sadaka zao kama ilivyoandikwa katika Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 4, ilikuwa ni mincha walioitoa. Vivyo hivyo zawadi ya Yakobo kwa Esau, Mwanzo 32 mstari wa 13, ilikuwa mincha ambayo ndugu za Yusufu walimtolea huko Misri, Mwanzo 43 mstari wa 11.
Jina lililopewa sadaka hizi katika toleo la King James ni sadaka ya nyama. Jina sadaka ya unga lingekuwa sahihi zaidi kama lilivyotumika katika toleo la Marekani lililorekebishwa au American Revised Version. Jina hili tutatumia baadaye. Sadaka za unga zilijumuisha bidhaa za mboga kama vile zilizokuwa chanzo kikuu cha chakula cha taifa, yaani unga, mafuta, mahindi au nafaka, divai, chumvi na ubani. Zilipotolewa kwa Bwana, sehemu iliyochomwa kama ukumbusho juu ya madhabahu kwa ajili ya harufu nzuri kwa Bwana. Katika kisa cha sadaka ya kuteketezwa, yote yaliteketezwa juu ya madhabahu. Katika sadaka ya unga, sehemu ndogo tu iliwekwa juu ya madhabahu, iliyobaki ilikuwa ya kuhani. Anasema ni kitu kitakatifu sana katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 3. Kama vile sadaka ya kuteketezwa ilivyoashiria kuwekwa wakifu na kujitoa, vivyo hivyo sadaka ya unga iliashiria utii na utegemezi. Obedience and dependence. Sadaka za kuteketezwa ziliwakilisha kujisalimisha kabisa maisha. Sadaka za unga zilikuwa utambuzi wa enzi kuu na usimamizi wa kumtegemea mkuu. Zilikuwa kitendo cha heshima kwa Mungu na kiapo cha uaminifu. Sadaka za unga zilitumika kwa kawaida kuhusiana na sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, lakini si pamoja na zile za dhambi au kosa. Rekodi katika sura ya 15 ya Hesabu inasema, nena na wana wa Israeli na kuambia, mtakapoingia nchi yenu ya kukaa niwapayo, nanyi mwataka kumsongezea Bwana sadaka kwa moto, kwamba ni sadaka ya kuteketezwa au dhabihu ya kuchinjwa, ili kuondoa nadhiri, au kuwa sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zilizoamriwa, ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo, katika ng'ombe au katika kondoo. Ndipo yeye atakayetoa matoleo yake na amtolee Bwana sadaka ya unga ya sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na robo ya hini ya mafuta, na divai kwa sadaka ya kinywaji. Robo ya hini utaiandaa pamoja na sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa kwa ajili ya kila mwana kondoo. Hesabu 15 mstari wa 2 hadi wa 5. Kondoo dume alipotolewa, sadaka ya unga iliongezwa hadi sehemu ya 12 ya efa ya unga. Na ng'ombe dume alipotolewa, sadaka ya unga ilikuwa sehemu ya 13 ya efa. Sadaka za kinywaji ziliongezwa ipasavyo kulingana na mistari ya 6 hadi ya 10. Wakati sadaka ya unga ilipokuwa na unga mwembamba, ilichanganywa na mafuta na ubani ukawekwa juu yake. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 1. Konzi moja ya unga huu pamoja na mafuta na ubani ilichomwa kama ukumbusho juu ya madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Ilikuwa sadaka iliyotengenezwa kwa moto yenye harufu nzuri kwa Bwana. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 2. Chochote kilichobaki baada ya konzi moja kuwekwa juu ya madhabahu kilikuwa cha Haruni na wanawe. Ilikuwa kitu kitakatifu sana katika sadaka za Bwana. Mstari wa 3. Wakati sadaka ilipohusisha keki au mikate isiyotiwa chachu, ilipaswa kutengenezwa kwa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, ikatwe vipande vipande na mafuta kumiminwa juu yake. Mstari wa 4 hadi wa 6. Nyakati nyingine iliyoko kwenye kikaangio. Mstari wa 7. Ilipotolewa hivyo, kuhani Alichukua sehemu na kuiteketeza juu ya madhabahu kama ukumbusho. Mistari ya 8 na 9. Kilichobaki cha mikate hiyo kilikuwa cha makuhani na kilihesabiwa kuwa kitakatifu sana. Mstari wa 10. Naleta haya masomo specifically kwa watakatifu 144,000 kwamba unahitaji kujifunza uchumi wa Israeli, hizi kafara walizokuwa wanazitoa na sadaka walizozitoa, ili upate kujua kafara Kristo aliyoitoa, kwamba kuna uhusiano gani. Kile kilikuwa ni kivuli, hapa ni kitu halisi ambapo anautaka moyo wako aweze kuukomboa. Inaonekana dhahiri kwamba sadaka ya unga na mikate isiyotiwa chachu iliyopakwa mafuta ilikusudiwa kuwafundisha Israeli kwamba Mungu ndiye mtegemezaji wa uhai wote, kwamba walimtegemea yeye kwa chakula cha kila siku, na kwamba kabla ya kushiriki katika neema za uzima walipaswa kumtambua yeye kama mtoaji wa yote, provider of everything. Kumtambua Mungu kama mtoaji wa baraka za muda kwa kawaida kungewaongoza akili zao kwenye chanzo cha baraka zote za kiroho. Agano Jipya linafunua chanzo hiki kama mkate ulioshuka kutoka mbinguni ambao huupa ulimwengu mzima. Yohana 6 mstari wa 33. Imeelezwa waziwazi kwamba hakuna sadaka ya unga inayopaswa kufanywa na chachu, wala hiyo wala asali havipaswi kuja juu ya madhabahu. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 11. Yaani chachu na asali. Sasa utasema asali kwa nini? Lazima ujifunze vitabu hivi ndio utapata jibu. Anasema lakini ruhusa ilitolewa kutoa chachu na asali kama matunda ya kwanza. Hata hivyo, zilipotumika hazikupaswa kuja juu ya madhabahu. Mstari wa 12. Chachu ni ishara ya dhambi. Kwa sababu hii ilikatazwa katika matoleo yoyote yaliyofanywa kwa moto. Swali linaweza kuulizwa ipasavyo kuhusu kwa nini chachu na asali vilivyokatazwa na dhabihu zingine vinaweza kutolewa kama matunda ya kwanza kulingana na Walawi 2:12. Wakati ambapo chachu ni ishara ya dhambi, ya unafiki, uovu au uzandiki kulingana na Luka 12 mstari wa kwanza na Wakorintho wa kwanza 5:8. Hakuna kauli ya moja kwa moja katika Biblia kuhusu maana ya mfano ya asali. Hata hivyo, watu wa maoni kwa ujumla wanakubaliana kwamba asali inawakilisha dhambi za mwili ambazo ni za kupenyeza kwa hisia, lakini ambazo hata hivyo zinapotosha. Kwa hivyo wengi huona asali kama ishara ya kujihesabia haki au kujitafutia nafsi mwenyewe. Kama tukikubali tafsiri hii, tutaelewa kwamba Mungu anaposema kwamba Israeli inaweza kuleta chachu na asali kama matunda ya kwanza, anatukaribisha wakati tunapokuja kwa mara ya kwanza kuleta mielekeo yetu yote ya dhambi na upendaji wa ulimwengu kwake, yani complete surrender, consecration, kujiweka wakifu. Anataka tuje kama tulivyo. Wakati ambapo Mungu hafurahishwi na dhambi na si harufu nzuri kwake, ingawa ishara yake chachu haipaswi kuja madhabahuni. Mungu anataka tuje kwake na dhambi zetu zote na haki yetu binafsi. Baada ya kuja, tunapaswa kuweka yote miguuni pake. Anataka tumletee dhambi zetu, kisha tunapaswa kwenda na tusitende dhambi tena, kwamba enenda usitende dhambi tena. Katika sadaka za unga, kama ilivyo katika sadaka zingine, chumvi ilitumika. Inaitwa chumvi ya agano la Mungu wako. Pamoja na sadaka zako zote utatoa chumvi. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 13. Sadaka zote zilitiwa chumvi, Za wanyama na mboga. Kila kitu kitatiwa chumvi kwa moto na kila dhabihu itatiwa chumvi kwa chumvi. Marko 4 mstari wa 49. Chumvi ina nguvu ya kuhifadhi, pia hufanya chakula kiwe kitamu. Ilikuwa sehemu muhimu ya kila dhabihu. Ni ishara ya nguvu ya Mungu inayohifadhi na kutunza. Wakati wa kuleta sadaka ya unga ya matunda ya kwanza, masuke mabichi ya nafaka yaliyokaushwa kwa moto, hata masuke yaliyopondwa ya masuke manene yangeweza kutumika. Utatia mafuta juu yake na kuweka ubani juu yake. Sehemu ya ukumbusho ilichukuliwa na kuhani na kuchomwa kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 16. Toleo lililorekebishwa la Marekani au American Revised Version, badala ya masuke yaliyopondwa ya masuke manene hutafsiriwa nafaka iliyopondwa ya masuke mabichi. Ingawa hatupaswi kupata maana iliyofichwa katika kila usemi, haionekani kuwa jambo la ajabu kuamini kwamba masuke yaliyopondwa hapa yanamwakilisha yeye aliyechubuliwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Isaya 53 mstari wa 5. Sadaka za unga zinamwasilisha Kristo kwetu kama mtoa uzima na mtegemezaji, sustainer, yule ambaye ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Kwa sadaka za unga pia kuna sadaka ya kinywaji ya divai iliyotajwa kama sadaka ya kinywaji. Hesabu 15 mstari wa 10 na wa 24. Sadaka hii ya kinywaji ya divai ilitolewa mbele za Bwana na kumiminwa mahali patakatifu, ingawa si juu ya madhabahu. Hesabu sura ya 28 mstari wa 7 na Kutoka 30 mstari wa 9. Mganda wa kutikiswa ulitolewa kama matunda ya kwanza au malimbuko, matunda ya kwanza ya mavuno au malimbuko, ambao ulipaswa kutikiswa mbele za Bwana siku ya pili ya Pasaka. Pia ulikuwa sadaka ya unga. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 10 hadi wa 12. Sadaka nyingine ya unga ilikuwa mikate miwili ya kutikiswa iliyookwa na chachu iliyotolewa siku ya Pentekoste kama matunda ya kwanza kwa Bwana. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 17 hadi wa 20. Sadaka zingine zilikuwa sadaka ya unga ya kila siku ya Haruni na wanawe, ambayo ilipaswa kuwa sadaka ya milele. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 20. Na sadaka ya wivu iliyoandikwa katika Hesabu 5 mstari wa 15. Pia kulikuwa na sadaka ambayo imeandikwa katika Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 11 na 12. Hata hivyo, sadaka hii ilikuwa sadaka ya dhambi badala ya sadaka ya unga. Mkate wa onyesho uliowekwa kila wiki mezani katika chumba cha kwanza cha patakatifu ulikuwa sadaka ya unga iliyotolewa kwa Bwana. Jina lake la Kiebrania linamaanisha mkate wa uwepo au mkate wa uso. Pia huitwa mkate wa daima. Hesabu sura ya 4 mstari wa 7. Meza hiyo inaitwa meza ya mkate wa uonyesho na meza safi kulingana na Mambo ya Walawi sura ya 24 mstari wa 6 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 10 na wa 11. Mkate wa uonyesho ulikuwa na mikate 12. Unasikia 12, baadaye utakuja 144,000. Kila mmoja ukiwa umetengenezwa kwa sehemu 4 za 5 za unga laini. Mikate hiyo iliwekwa katika marundo mawili, sawa jamani? Kila Marundo mawili mezani kila Sabato. Makuhani walioingia ambao wangehudumu wakati wa wiki iliyofuata walianza kazi yao na dhabihu ya jioni siku ya Sabato. Makuhani waliotoka walimaliza yao na dhabihu ya asubuhi ya Sabato. Makuhani waliotoka na walioingia walijiunga katika kuondoa mkate wa uonyesho na katika mahali pake. Wakati makuhani waliotoka waliondoa mkate wa zamani, makuhani walioingia waliweka mkate mpya. Walikuwa waangalifu wasiondoe wa zamani hadi mpya uwe tayari kuwekwa. Maana yake continuous supply. Mkate lazima uwe mezani kila wakati. Ulikuwa mkate wa uwepo. Kuhusu ukubwa wa mikate hiyo kuna tofauti ya maoni. Baadhi wanaamini ilikuwa na ukubwa wa inchi 20 kwa inchi 40. Ingawa hili haliwezi kuthibitishwa, ni wazi kwamba sehemu 4 kwa 5 za unga ambazo ni sawa na sehemu 2 za 10 za efa na ambazo zilitumika kwa kila keki zingetengeneza mkate mkubwa. Juu ya mkate huu uvumba uliwekwa katika vikombe viwili, konzi ya uvumba katika kila moja. Wakati mkate ulipobadilishwa siku ya Sabato, uvumba huu ulitolewa na kuchoma kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Mkate wa uwepo ulitolewa kwa Mungu chini ya agano la milele. Nenda kaangalie Mambo ya Walawi sura ya 24 mstari wa 8. Ilikuwa ushuhuda wa milele kwamba Israeli ilimtegemea Mungu kwa riziki na ahadi ya daima kutoka kwa Mungu kwamba angewategemeza. Hitaji lao lilikuwa mbele yake daima na ahadi yake mbele yao daima. Rekodi kuhusu meza ya mkate wa uonyesho inaonyesha kwamba kulikuwa na sahani mezani, miiko, vifuniko, mabakuli au kama American Revised Version yani ARV inavyosema, sahani, miiko, kuzi na mabakuli ya kumimina, kulingana Kutoka 25 mstari wa 29. Wakati ambapo katika uhusiano huu hakuna kinachosemwa kuhusu divai kuwa mezani, ni dhahiri kwamba kuzi ambazo ilimiminwa kutoka zilikuwepo kwa kusudi. Kulikuwa na sadaka ya kinywaji ya divai iliyoamuliwa kuhusiana na dhabihu ya kila siku. Hesabu 28 mstari wa 7. Divai ilikuwa imiminwe kwa Bwana kwa ajili ya sadaka ya kinywaji katika patakatifu. Kumbukumbu haionyeshi ni wapi divai inatakiwa kumiminwa katika patakatifu, bali tu kwamba itamiminwa kwa Bwana. Hata hivyo, tunaambiwa mahali ambapo haitamiminwa. Kuhusu madhabahu ya uvumba, Israeli ilikatazwa kutoa uvumba wa kigeni juu yake, wala msimimine sadaka ya kinywaji juu yake. Kutoka 30 mstari wa 9. Ikiwa sadaka ya kinywaji ingemiminwa katika patakatifu, ikiwa haikupaswa kumiminwa juu ya madhabahu, ikiwa kulikuwa na kuzi mezani ambazo zilimimina, inaonekana wazi kwamba kuzi mezani zilikuwa na divai. Kuzi ndio tunaita flagoni kwa Kiingereza, yaani kama chombo fulani, kama chupa cha kuongezea mafuta. Si hatua ndefu kutoka meza ya mkate wa onyesho katika Agano la Kale hadi meza ya Bwana katika Agano Jipya, kulingana na Luka 22 mstari wa 30 na Wakorintho wa kwanza 10:21. Sambamba ni karibu. Mkate ni mwili wake uliovunjwa kwa ajili yetu. Kikombe ni Agano Jipya katika damu yake, kulingana na Wakorintho wa kwanza 11:24 na 25. Kadiri ambavyo tunakula mkate na kunywa kikombe, tunatangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Mstari wa 26. Bwana wa uwepo ni mfano wa divai ambaye anaishi milele kutuombea. Waebrania 7:25. Yeye ni mkate ulio hai ulioshuka kutoka mbinguni. Yohana 6 mstari wa 51. Kama ilivyosemwa mwanzoni mwa hatua hii, sadaka za unga zilikuwa ni shukrani kwa ukuu wa Mungu na usimamizi wa mwanadamu. Sadaka za kuteketezwa zilisema, yote niliyo nayo ni ya Bwana. Sadaka za unga zilisema, yote niliyo nayo ni ya Bwana. Ya mwisho imejumuishwa katika ya kwanza, kwani mtu anapowekwa wakfu kwa Mungu, kujitoa huko kunajumuisha mali zake na vilevile yeye mwenyewe. Bila shaka hiyo ndiyo sababu sadaka za unga ziliambatana na sadaka za kuteketezwa kila wakati. Hesabu 15 mstari wa 4. Sadaka ya unga ni dhabihu dhahiri na tofauti inayoashiria utakaso wa njia, kama vile dhabihu ya kuteketezwa inavyoashiria utakaso wa maisha. Utakaso wa rasilimali lazima utanguliwe na utakaso wa maisha. Moja ni matokeo ya nyingine. Utakaso wa maisha bila utakaso wa rasilimali hautolewi katika amri ya Mungu. Huu ni mpango. Kujitoa kwa mali bila kujitoa maisha hakukubaliki. Vyote viwili lazima viende pamoja. Kwa pamoja vinaunda dhabihu kamili inayompendeza Mungu, harufu nzuri kwa Bwana. Wazo la uwakili linahitaji msisitizo katika wakati kama huu. Baadhi wanaobeba jina la Mkristo huzungumza kwa sauti kubwa kuhusu utakatifu na kujitoa kwao kwa Mungu, lakini kazi zao haziendani na madai yao kila wakati. Mifuko ya pesa imeshikiliwa kwa nguvu, miito haizingatiwi, kazi ya Mungu inafifia. Hitaji hilo la kuelewa kwamba kujitoa kwa maisha ni pamoja na kujitoa kwa mali na kwamba moja bila nyingine haimpendezi Mungu. Kwa upande mwingine, itakuwa ni kupotosha kuamini kwamba kujitoa kwa mali ndiyo yote ambayo Mungu anahitaji. Tunawajibika kwa vipaji vyovyote tunavyoweza kuwa navyo, iwe ni pesa au wakati au zawadi za asili. Kati ya hivi vyote, Mungu ndiye mmiliki halali na sisi ni mawakili tu. Vipaji kama vile muziki, wimbo, sanaa, usemi, uongozi ni vya Mungu. Lazima viwekwe wakifu kwake, lazima viwekwe madhabahuni. Unga laini uliotumika katika sadaka ya unga ulikuwa sehemu ya matokeo ya kazi ya mwanadamu. Mungu husababisha nafaka ikue. Yeye hutoa mwanga wa jua na mvua. Anaweka sifa za kutoa uhai ndani ya punje. Mwanadamu huvuna nafaka, husaga unga, hutenganisha chembe zote chafu kutoka humo hadi iwe safi. Kisha hutolewa kwa Mungu ama kama unga au kama keki zilizotayarishwa kwa kuoka. Mungu na mwanadamu wameshirikiana na matokeo yake yamewekwa wakifu kwa Mungu. Inawakilisha zawadi ya asili ya Mungu pamoja na kazi ya mwanadamu. Ni kumrudishia Mungu wake mwenyewe kwa riba. Mungu hutoa mbegu, mwanadamu huipanda. Mungu huimwagilia maji, ikizidishwa hurudishwa kwa Mungu ambaye huikubali kwa neema. Ni ishara ya kazi ya maisha ya mwanadamu, ya vipaji vyake kama vilivyoboreshwa chini ya mkono wa Mungu unaoongoza. Mungu humpa kila mtu angalau talanta moja. Anatarajia mwanadamu aiboreshe talanta hiyo na kuizidisha. Haikubaliki kwa Mungu kumpa talanta ya asili, kumrudishia yeye tu kile alichotupa. Anataka tuchukue mbegu anayotoa, tuipande, tuitunze, tuivune. Anataka nafaka ipitie katika mchakato unaoonekana kuponda uhai kutoka humo, lakini kwa kweli Huiandaa kutumikia mwanadamu. Anataka kila kitu kiondolewe kutoka humo, na anataka kitolewe kwake kama unga laini. Anataka talanta ziboreshwe na zitolewe kwake pamoja na riba. Hakuna kingine pungufu kitakachofaa. Nothing less, nothing more. Unga laini unawakilisha kazi ya maisha ya mwanadamu, unawakilisha vipaji vilivyoboreshwa. Kile ambacho mkate wa uonyesho ulimaanisha kuhusiana na taifa, sadaka ya unga ilimaanisha kuhusiana na mtu binafsi. Ni kazi ya maisha iliyowekwa wakifu inayoashiriwa. Usemi unga laini una umuhimu gani? Unga ni nafaka iliyosagwa kati ya jiwe la juu na la chini la kusagia. Ilikuwa nafaka inaweza kupandwa, inaweza kudumu. Sasa imesagwa, haina uhai, haiwezi kupandwa tena, imekufa. Uhai umesagwa kutoka humo. Lakini je, haina maana? Hapana, mara elfu hapana. Inatoa uhai wake, inakufa ili wengine waweze kuishi. Unaona hapo kwamba Kristo alitupenda, anakufa ili tuweze kuishi. Kusagwa kwa maisha yake yakawa njia ya maisha yanayoendelea yenye heshima. Ilikuwa ni maisha ya mbegu, sasa inasaidia kudumisha maisha ya roho. Kiumbe aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kifo kiliitajirisha, kiliitukuza, kikaifanya iweze kutumika kwa wanadamu. Maisha machache yana thamani halisi na ya kudumu kwa wanadamu hadi yanajeruhiwa na kupondwa. Ni katika uzoefu wa kina wa maisha ambapo wanadamu wanampata Mungu. Ni wakati maji yanapopita juu ya roho ndipo tabia hujengwa. Huzuni, kukata tamaa na mateso ni watumishi wa Mungu wenye uwezo. Ni siku za giza zinazoleta mvua za baraka, kuwezesha mbegu kuota na kuzaa matunda. Tatizo la mateso linaweza kuwa lisiloeleweka katika vipengele vyake vya ndani zaidi, lakini mambo mengine yako wazi. Mateso hutumikia kusudi dhahiri katika mpango wa Mungu. Hutuliza roho, huandaa roho kwa uelewa wa kina wa maisha, huwatia moyo wengine waelewe, mfanya mtu atembee kwa upole mbele za Mungu na wanadamu. Ni yeye tu aliyeteseka ndiye aliyeishi, ni yeye tu aliyependa ndiye aliyeishi. Hawa wawili hawawezi kutenganishwa. Upendo hutaka dhabihu. Sadaka mara nyingi huhitaji mateso, sio kwamba inahitaji kwa ulazima kuwa mateso ya kimwili. Kwa maana aina ya juu zaidi ya mateso ni ya furaha takatifu na ya juu, maana anaweza kujitolea kwa ajili ya mtoto wake, anaweza kuteseka, lakini anafanya hivyo kwa hiari, kwa furaha. Upendo huhesabu kujitolea kama fursa. Anasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu. Paulo anasema tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Wakolosai 1:24. Unaona, Kristo hakumaliza mateso yote, tunatakiwa kumalizia. Somo la mateso halijajifunzwa hadi tujue jinsi ya kufurahi ndani yake. Yaani unateseka lakini unashangilia. Nasi tunaweza kufurahi tunapogundua kwamba kama vile mateso ya Kristo yalivyo mengi ndani yetu, vivyo hivyo faraja yetu pia inaongezeka katika Kristo, kwamba tunapoteseka ni kwa ajili ya faraja na wokovu wenu, kwamba Kristo mwenyewe alijifunza utii kwa mambo aliyoteseka, na kwamba kwa sababu ameteseka, alipojaribiwa aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Tunapogundua kwamba mateso yetu yaliyovumiliwa na kufasiriwa ipasavyo, tunaruhusiwa kwamba sisi kama kuhani mkuu wa zamani tuweze kuwahurumia wasiojua na wale waliopotea, kwa maana yeye mwenyewe amezungukwa na udhaifu. Wakorinto wa pili 1:5 na 6, Waibrania 5:8 na Waibrania 2:18 na 5:2. Mateso kama hayo si ya huzuni, bali ya furaha. Kristo kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba. Waebrania 12 mstari wa 2. Mateso yamekuwa sehemu ya watu wa Mungu wakati wote. Ni sehemu ya mpango wa Mungu. Ni kupitia mateso tu ndipo masomo fulani yanaweza kujifunzwa. Ni kwa njia hii tu tunaweza kuwahudumia badala ya Kristo kama tunavyopaswa kuwahudumia wale wanaopita katika bonde la mateso na kuweza kuwafariji wale walio katika dhiki yoyote, kwa faida ambayo sisi wenyewe tunafarijiwa na Mungu. Wakorinto wa pili 1 mstari wa 4. Kwa kutazama katika mwanga huu, mateso huwa baraka. Mnasikia jamani? Humwezesha mtu kuhudumu kwa njia isiyowezekana bila uzoefu kama huo. Inakuwa fursa, sio kumwamini tu, bali pia kuteseka kwa ajili yake. Wafilipi 1:29. Ili kuelewa jinsi ushirika wa mateso yake ulivyo muhimu, tunahitaji tu kutazama uzoefu wa baadhi ya watakatifu wa Mungu katika vizazi vilivyopita. Kumbuka siku hizo tatu mbaya kwa Ibrahim baada ya Mungu kumwambia amue mwanawe. Kumbuka usiku wa tabu ya Yakobo, yani usiku uliomfanya mtakatifu kutoka kuwa mwenye dhambi. Alikuwa mtu mdanganyaji, skima, lakini baadaye kutokana na huo uzoefu wa usiku akaona kwamba bila Mungu siwezi kufanya lolote. Kumbuka wakati Yusufu aliotumia akingoja mauti ndani ya birika, uchungu wake wa kuuzwa kama mtumwa, yani innocent person hapo na kuuza, uchungu wa namna gani? Nimetenda haki, lakini mbona wamenifanyia hivi? Na kwa kawaida watu huwa tunajiuliza maswali mengi. Nimekuwa nalipa zaka, nahudhuria kanisa, nawasaidia maskini, lakini wewe ndiyo yanakupata makubwa, mpaka watu wanaweza kusema kama wale walienda kumfariji Ayubu kwamba ni kwa sababu ya dhambi zako ndio maana Mungu ameamua kuchapa fimbo. Anasema uzoefu wake wa gerezani uliosababishwa na mashtaka ya uongo na uchungu wa kutoshukuru. Kumbuka mateso ya Yeremia, siku ya kutisha ambapo Ezekieli aliamriwa kuhubiri baada ya kuruhusiwa kukaa na mke wake aliyekuwa akifa. Uzoefu wa giza na mbaya wa Yohana Mbatizaji gerezani wakati shaka iliposhambulia roho yake, mwiba katika mwili wa Paulo ambao hakuruhusiwa kuuondoa. Na bado kutokana na uzoefu huu wote ulitoa maisha bora zaidi, maono makubwa, manufaa zaidi. Bila wao watakatifu hawa hawangeweza kama kufanya kazi waliofanya, wala maisha yao yasingekuwa msukumo kama yalivyo sasa. Kama vile maua yanavyotoa harufu nzuri zaidi yanapopandwa, ndivyo huzuni kubwa inaweza kuyafanya maisha kuwa ya heshima na kuyapamba, ikiyafanya yawe ya thamani kwa matumizi ya Mungu. Unga uliotumika katika sadaka za unga haukupaswa kutolewa ukiwa mkavu, ulipaswa kuchanganywa na mafuta au kupakwa mafuta. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Mafuta ni Roho wa Mungu. Ni pale tu maisha yanavyotakaswa na Roho, yakichanganywa nayo na kupakwa mafuta, ndipo yanaweza kumpendeza Mungu. Mateso yenyewe yanaweza yasiwe baraka, yanaweza tu kusababisha ugumu wa moyo, uchungu wa roho, lakini Roho wa Mungu anapochukua nafasi ya nafsi, kadri roho nzuri ya Bwana inavyoenea katika maisha, harufu ya maisha ya kujitoa hudhihirika.
Kama vile uvumba uliotolewa kila asubuhi na jioni katika mahali patakatifu ulikuwa ishara ya haki ya Kristo ambayo ilipanda pamoja na maombi ya ukuhani kwa ajili ya taifa kama harufu nzuri kwa Mungu. Vivyo hivyo, uvumba uliotolewa kuhusiana na kila sadaka ya unga ulikuwa na ufanisi kwa mtu binafsi. Ulikuwa ukitoa matumizi ya kibinafsi ya kile ambacho vinginevyo kilikuwa cha jumla tu. Katika dhabihu ya asubuhi na jioni, kuhani aliwaombea watu. Katika sadaka ya unga, uvumba ulitumika kwa nafsi ya mtu binafsi. Katika akili za Waisraeli, uvumba na sala zilihusishwa kwa karibu, asubuhi na jioni, kama uvumba, yaani unaoashiria sifa na maombezi ya Kristo. Ulipopanda mahali patakatifu, sala zilitolewa kote nchini. Sio tu kwamba uvumba haukupenya patakatifu na patakatifu mno, lakini harufu yake ilijulikana mbali kuzunguka hema. Kila mahali ilitoa sala na kuwaita watu kwenye ushirika na Mungu. Maombi ni muhimu kwa Ukristo, ni pumzi ya roho. Nasikia jamani, ni pumzi ya roho, ni kipengele muhimu katika kila shughuli ya maisha. Lazima yaambatane na kila dhabihu, yafanye kila sadaka iwe na harufu nzuri. Sio tu kiungo muhimu cha Ukristo, ni uhai wake wenyewe. Bila pumzi yake muhimu, maisha huisha haraka, na kwa kukoma kwa maisha kuoza huanza, na kila ambacho kinapaswa kuwa harufu ya uzima hadi uzima huwa harufu ya mauti hadi mauti. Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto, na kila dhabihu itatiwa chumvi. Marko 9 mstari wa 49. Moto hutakasa, chumvi huhifadhi. Kutiwa chumvi kwa moto haimaanishi tu utakaso, bali uhifadhi, preservation. Mungu anataka watu safi, watu ambao dhambi zao zimesamehewa, lakini haitoshi kusamehewa na kusafishwa. Nguvu ya Mungu inayotulinda lazima ikubaliwe, lazima tuwe safi. Moto haupaswi kuwa moto unaoharibu, bali utakaso. Tunapaswa kwanza kusafishwa, kisha kutunzwa. Kutiwa chumvi kwa moto, kutiwa chumvi kwa chumvi, kutakaswa na kutunzwa safi, utoaji mzuri. Sadaka ya unga, ingawa si muhimu zaidi, ina masomo mazuri kwa roho ya uchaji. Yote tuliyo nayo yanapaswa kuwa madhabahuni. Yote tuliyo nayo ni ya Mungu, na Mungu atayatakasa na kuyaweka yake. Masomo haya na yabaki nasi. Tutaendelea kesho na sehemu ya 8, Mungu akipenda au kunako majaliwa. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza.
Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista 16,000, Neno alifanyika mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu 8,000. Na sambamba na hiki kuna vitabu vingine viwili, Mbingu zilishuka chini, na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza inaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sehemu ya pili inaelezea uungu na kutofautisha na mafundisho ya kishetani kama nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu, kwamba ni yaye yote yanawasilisha kafara zisizokuwa na damu, na kama ni kafara zisizokuwa na damu, nani ataokolewa? Kila kitabu ni shilingi 21,000. Juu ya mwamba huu kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu 6,000. Shirika la kanisa la Mungu nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista wa Sabato shilingi 5,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya Ellen G. White 15,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi. Je, kanisa limebadilika au bado limebadilika au bado ni lile lile? 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Pia soma vitabu hivi ili ukate shauri. Angalia pia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji ya vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Na aliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Ni namba za akaunti shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 8. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako masaa ya jioni. Tunaomba Baba utupatie Roho wako Mtakatifu ili aweze kutuongoza katika kweli yote. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.